Ibra,
Naam kaka, umerudi?
bado sijarudi. Hivi wewe tangu nilipoondoka mimi wataka kusema hujaenuka hapo? Alafu vyombo umeosha mabado?
Bado kaka.
Bado kaka. Hivi ni mtu aina gani lakini? Ni mtu aina gani wewe? Alafu bado kaka unaniita kaka? Sasa nisikilize, mimi sina kaka ambaye haoni.
Usiseme hivyo kaka.
Usiniite kaka, nisiseme hivyo vipi? Unanikatisha maneno?
Unaniadhibu kwa sababu ya upofu wangu.
Mimi ndo nilikutuma kipofu. Mimi ndo nilikutuma kipofu. Sasa nisikilize kwa makini. Babu, utakula jeuri yako. Mimi sitatoka, nende nikatafute, nitafute kuni, nirudi tena nishie vyombo, nikupikie mtu mzima kama wewe. Sasa nisikilize. Utakula jeuri yako. Utakula jeuri yako. Siwezi ishi na mtu kama wewe mimi. Mpuuzi wewe. Usaidie lolote.
Kaka.
Katafute kakako.
Kaka. Kaka.
Hivyo unajua kuwa ni mrembo sana.
Ali jamani, warembo wote waliojazana.
Ndiyo, sikatai, ila wewe umewazidi 100%.
Asante mpenzi wangu, naahidi kuwa na wewe maisha yangu yote.
Ila vipi haswa akijua?
Achana naye yule, hata mimi anishtua.
Kanichoka hanitaki tena hata kuniona. Jamani, na waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lanongwa hapo nashindwa jua, wivu uliniponza bado nashindwa jua. Kuna mangapi alifanya nkaona, meseji za wapenzi wakilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha mbona, ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia akiona. Eti kanichoka hanitaki tena hata kuniona tena, kwa kufoka bado akasema hanipendi tena, akarudia tena mi kwa mawazo niwe basi aniwe, aniwe mimi aniwe, aniwe basi aniwe, aniwe basi aniwe.
Leo ni siku ya tatu sasa. Umekaa kimya sana. Ukija umenuna hivi, tatizo liko wapi kaka yangu?
Ndicho kilichokuleta. Hivyo na matatizo gani lakini? Usiyekaa ukaangalia jinsi miji macho yako haioni hivyo, ukajua utapona vipi. Kazi ufuatilia maisha ya watu tu. Sasa niongee nisiongee, wewe inakuhusu nini? Ha? Inakuhusu nini?
Alafu mimi nishakwambia bro, sina udugu na wewe. Sasa nakushangaa unavyoniita kaka kaka. Shobo eh? Acha basi shobo ndugu yangu. Acha shobo bana. Baki wewe basi.